Kikosi kinaelekea Misri kwa ajili ya pre-season. Tuambie kwa namna ambavyo mnaianza safari kuelekea kule Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, usajili wetu umekamilika, na baada ya usajili kukamilika, kinachofuata ni kwenda kuanza maandalizi rasmi ya kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano. Hii leo tunaondoka hapa Tanzania, safari kuelekea Misri tukipitia Ethiopia, ambapo tunataraji kuwasili alfajiri ya siku ya kesho, na tumeondoka hapa na wachezaji msafara wa wachezaji 30 pamoja na mwalimu Selemani Matola na Ayub Lakred ambaye tayari ameshaongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Yeye atajiunga na timu moja kwa moja nchini Misri. Logistic zilikuwa ngumu, Ayubu atoke Morocco aje Tanzania, alafu atoke Tanzania aende Misri wakati yupo karibu pale Morocco na Misri. Kwa hiyo Ayubu Lakred yeye atajiunga na timu moja kwa moja pale Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na taarifa njema kwa wanasimba ya kwamba Ayubu Lakred ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia na kuitumikia Simba Sports Club. Huu ni msafara wa kwanza wa watu 31 ambao wanaondoka kileo. Msafara wa pili wa watu 10 unataraji kuondoka kesho kutwa tarehe 10, ambao msafara huo utakuwa na benchi lote la ufundi pamoja na maafisa wengine kutoka Simba Sports Club. Walimu walichelewa kufika, kwa hiyo logistics za visa na hapa na pale zikachelewa, lakini tayari mchakato umefanyika hii leo. Kesho wanapata visa zao na tarehe 10 wanaondoka hapa kwenda kuungana na timu kwa ajili ya pre-season. Tafsiri yake ni kwamba hadi kufika tarehe 12 wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi lote watakuwa wapo kambini Misri kuanza na kuendelea na program ya pre-season. Kusema kweli, safari hii tunajipongeza sana sisi kama Simba. Ukifuatilia miaka miwili iliyopita mitatu, mara kadhaa tulikuwa tukienda pre-season tukiwa hatujakamilika. Huyu anakuja leo, huyu anakuja kesho, huyu anakuja kesho kutwa, na mpaka saa nyingine pre-season inakamilika, wachezaji wengine bado hawajajiunga. Lakini safari hii kwa kuwa tunayo dhamira ya kufanya vizuri, tuna dhamira ya kufanya tofauti na kufanya makubwa, imetulazimu kufanya usajili kwa haraka, kila kitu kimefanyika kwa wakati, na tunakwenda pre-season tukiwa tumekamilika full squad.
Umesema kwamba mmeshamaliza swala la usajili, mmekamilisha swala la usajili. Kwa hiyo tutegemee wale ambao hatujawaona leo ndo kwamba mmeshawapa mkono wa kwaheri, au wale ambao hatujawaona leo huenda wakaonekana wakaendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Taarifa rasmi ya wale wote ambao hamjawaona hapa hii leo itatoka. Hapa namzungumzia Pa Omar Jobe, namzungumzia Willy Essomba Onana, Babacar Sarr, Sadio Kanouté, wote hao mtawaona na wote hao na taarifa zao zitatoka baada ya kila kitu kukamilika. Kwa hiyo tuwe na subira. Hawa ambao mmewaona hapa ndio wachezaji wa Simba Sports Club 2024 2025.
Kwa lugha nyepesi, hao ambao hatujawaona hapa hawatakuwa na Simba msimu ujao.
Rama, mbona unawahi? Taarifa itatolewa, taarifa, kwa sababu mpaka sasa hao wote ni wachezaji wa Simba, kwa sababu bado wana mikataba na Simba. Aishma, hii hapa nitaila, shua chini kidogo. Aishi Manula ana mkataba na Simba. Willy Essomba Onana bado ana mkataba na Simba. Babacar Sarr bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo napozungumza nanyi hapa hivi sasa, hao wote bado ni wachezaji wa Simba. Lakini je, wataendelea kusalia Simba kwa msimu ujao? Ndo tupeni subira kidogo hapo, taratibu za ndani zikamilike. Baada hapo tutakuja kuwajulisha ni maamuzi gani yamefanyika kwa watu wote hawa ambao hamjawaona hapa hii leo.
Ahmed, mnakwenda nchini Misri ambapo mabingwa wa shirikisho msimu uliopita Zamalek wanapatikana kule na kwenda katika mji wa Ismailia.
Ahmed.
Ni vitu gani mmetarget kwa ajili ya kuweza kuondoka navyo ili viweze kuwasaidia katika msimu mpya wa mwaka 2024-2025?
Hatuwafuati Zamalek, sisi tunakwenda kuweka kambi yetu kufanya maandalizi yetu.
Wachezaji hao.
Wakiendelea kushuka, huyo ndo Debora, Debora mtu huyo.
Matayo, shabiki wa kwanza namba ya Simba, namba 1 na anayejua Biblia.
Shefondo Malone.
Sio Fondo Baloni, hata muulizeni Matayo, niwape mpaka maneno ya Biblia yanayohusu michezo.
Beki kitasa kweli kweli wa klabu ya Simba akiwa na striker ya mabao Steven Mukwala. Simba aina yao ya nywele, wengi wamekuwa na nywele za aina ya rasta. Fabrice Luamba Ngoma na Hussein Kazi, mkongomani fundi kweli kweli, ungo namba uno, namba 8, mchezaji ambaye mpira ukifika kwake unamtii kweli kweli, akili ya mpira ni kubwa mno anapowepo katika eneo la kati. Huyo ndio Kazi, jina lake tu linashabihisha kuwa nini anafanya katika uwanja. Hussein Kazi, moja kati ya beki bora ambayo Ahmed Ali huyo
Faransa tu.
akisema kuwa anasalimiana Kifaransa tu.
Na mwaka huu ndio hiyo. Faransa Waarabu full stop. Kwa jamaa kama cheka Ulaya fulani.
Memo. Oi.
How are you doing?
I'm fine. You?
Very fine. You are going for pre-season. How do you see the pre-season will be and how do you prepare as a player?
First, as a player, we are ready. We are all ready. Especially me, I'm ready. You know, last season was not that too good for us, so we are all focused on the new season and with the new signing so that we can do greater things and achieve our goals.
Our fans are believing in you, and their thought is that next season it will be great and great. How do you promise them?
No, I can't promise anything, but the good thing that is every game we are going to do our best to win every game and win the championship and win every cup as possible. Yeah. So
How can you comment about the new coach?
the new?
Coach.
Oh, no comments. I don't have any comments.
Your comments about a new player in your club.
Well, there are some of them that I know. They are great players, and I know they can give so much to the fans, so much to the team, and they are going to be very good for the team.
Thank you.
Welcome.
Wachezaji hao wakiendelea kushuka, huyo ndo Debora, Debora mtu huyo.
Matayo, shabiki wa kwanza namba ya Simba, namba 1 na anayejua Biblia.
Shefondo Malone.
Sio Fondo Baloni, hata muulizeni Matayo, niwape mpaka maneno ya Biblia yanayohusu michezo.
Beki kitasa kweli kweli wa klabu ya Simba akiwa na striker ya mabao Steven Mukwala. Simba aina yao ya nywele, wengi wamekuwa na nywele za aina ya rasta.